Maeneo mengi, mtazamaji, yatapokea mvua kesho alasiri ikilinganishwa na nyakati za asubuhi. Hujambo na karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marko. Maeneo ya magharibi, Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley kunatarajiwa kuna rasharasha za mvua na ngurumo za radi leo usiku. Mwambao wa pwani kunatarajiwa kuna rasharasha za mvua katika sehemu chache. Tukiangazia jinsi hali itakavyokuwa kesho asubuhi, ni kwamba wewe mkazi wa maeneo ya Kitale, Kisii na Eldoret tarajia mvua itakayopishana na vipindi vya jua katika sehemu chache. Mkazi wa maeneo ya Meru na Nyeri vilevile tarajia mvua itakayopishana na vipindi vya jua. Mwambao wa pwani hasa katika maeneo ya Mombasa kunatarajiwa kuna rasharasha za mvua katika sehemu chache. Kaskazini mashariki na maeneo ya ziwa Turkana kunatarajiwa kuwa na vipindi vya jua. Nyakati za alasiri ni kwamba wewe mkazi wa maeneo ya Garissa na Wajir tarajia rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Maeneo ya Kisii, Kitale, Eldoret na Kericho kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Mwambao wa pwani kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Maeneo ya Makindu, Kitui na Voi kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua pia katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Tukiangazia viwango vya joto ni kwamba mtazamaji, joto limeongezeka katika maeneo ya Mandera na kufikia nyuzi 37. Kaunti ya Nairobi tunakili kati ya nyuzi 25 na 16. Na mtazamaji, nimehitimisha utabiri wa hali ya hewa kwa sasa. Hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika ngazi za kimataifa. Uwe na usiku mwanana.